Viongozi mbalimbali wanapoendelea kutoa hisia zao baada ya bei ya mafuta kupanda. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameitaka serikali ya Rais Ruto kushusha bei ya mafuta akisema kuwa itaathiri uchumi nchini.
Kile ningeomba Mheshimiwa Rais angalie maneno ya fuel. Mafuta imepanda sana na mafuta ikipanda watu wanaanza kuumia, vitu zinapanda na tunajua vile maisha imekuwa ngumu. Life is very tough down here. Watuulize sisi, ni sisi tuko huko mashinani.
Kando na hayo, taifa linapotarajia mvua za El Nino, baadhi ya serikali za kaunti zimeendelea kujiandaa. Kaunti ya Homa Bay ikijiandaa ili kunusuru mali ya wakazi wa maeneo yale ambayo huharibiwa na mafuriko. Kaunti ya Machakos kwa upande wao wakiwanunulia wakulima mbegu za upanzi.
Sector has outlined what they're doing in the immediate, what they're doing pre the flooding, what they're doing during the flooding, and what they're doing post the El Nino. And so in every area. So it's a very detailed plan that we have. Importantly also is a communication plan that has been put together by our communication teams to ensure that the publics and our people are constantly appraised or updated.
Mvua ya El Nino inakuja, watu waanze kutayarisha mashamba yao. Nimenunua mbegu ya 150 million ile tutaleta huko mashinani, watu waanze kupanda mbegu ya 150 million. Kwa hivyo mjipange, nikikupatia mfuko moja unanunua mfuko mwingine, si ndio? As an emergency, RRI two dams per ward kuhakikisha hii maji hii mvua inakuja, tumeshika maji, hiyo maji isipotee bure, lazima.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Machakos Norman King'oo amezitaka jamii zinazozozana katika jimbo la Bonde la Ufa kuishi kwa umoja bila tofauti. Usemi huu unajitokeza baada ya visa vingi vya wizi wa mifugo kujitokeza, cha hivi karibuni ikiwa watu wawili waliuliwa katika eneo la Kariamet, kaunti ya Baringo.
That we can live in peace, we can live together. Hiyo mambo yao ya kuuana ovyo ovyo, tukikutana nao waambie tunaishi vizuri na ndugu zetu wa Masai, hatuna shida, wanaleta ng'ombe huku na tunawaruhusu wanalisha na hatuna shida.
Anthony Muthiani, Undugu TV.